Ametenda kwangu. Vijana wa Kiganjo, nasema Mungu anaweza. Jitembee ukuwe unajua Mungu anaweza. Mimi niko na sababu kamili ya kusema Mungu anaweza na Mungu anatenda. Venye mmeambiwa naitwa Alan Alusa,
Yes.
mtoto wa Mungu, na Mungu ndio baba yangu na ndio kila kitu. Naomba vijana wote ambao mko mahali hapa mkubali kuwa Yesu ndiyo mwokozi wa maisha yenu.
Mioyo yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza simama tu mahali uliko na uinue mikono. Inua mikono, inua mikono. Haleluya. Tumekuja kunyakua kiganjo. We are here for kiganjo. Na tumekuja kunyakua kiganjo. Listen to me. I want to do this prophetically. Open your mouth, open your mouth. In less than 5 minutes, ukuwa umenena jambo kuhusu kiganjo. Ribakazota kaparadosa rimakata. Yeseketaya, leblegedosata. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Church, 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 church. We need to church in the next 5 minutes. We need to church this place. We are altar, we are lamps of the altar, and we should burn no matter what, no matter what, no matter what. Tuchomeke mpaka wakuja wajionee. Yeteketela bosa la makata. Yetekete.
Katika jina kuu Yesu Kristo tunasimamisha an altar that is living in this place. Arako salabakata yeteketa. Ah, yes, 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 yes. You are doing it. Ah, achilia, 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 achilia. Waganga, waganga, achilia in the name of Jesus Christ. Lazima waokolewe katika jina kuu Yesu Kristo. We declare, we declare and decree in the name of Jesus Christ. Alamakasora baga yeteketa yeteketaya. Ay, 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 ay. You are doing it. Do it, do it, do it. Do it, do it, do it. Usiogope, usiogope, usiogope. In the name of Jesus Christ. Alamagosalabakata. We worship you, King of Kings. We give you glory, O God. None like you. We worship you. We bless you. In Jesus' mighty name. Wow, amen. Kiganjo for Jesus. Kiganjo for Jesus. Hallelujah. Waliofungwa wafunguliwe katika jina kuu Yesu Kristo. Mwana punda na mtoto wake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kiganjo belongs to Jesus and Jesus alone. We declare this, that in the name of Jesus Christ, kama ni pombe imefunga watu wa Kiganjo, katika jina kuu Yesu Kristo, zinyauke hizo clubs, zinyauke. Hallelujah. Na kama ni waganga na wachawi wanafunga hata mabiashara ya Wakristo, katika jina kuu Yesu Kristo. You see, sometimes ati picha yako imepelekwa kwa mganga. Picha na mganga wanashika moto. In the name of Jesus Christ. And now we want to declare, kama kuna biashara hapa na imefungwa na waganga na wachawi, anything that was presented in the kingdom of darkness in search of businesses, in the name of Jesus Christ, whatever territory it is, in the name of Jesus Christ, catch fire! Give me fire, fire! In Jesus' mighty name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataendelea kuteseka kwa sababu sisi tunajua Mungu wetu. Those that they know they are God, they are strong and they are strong and they do exploit. In the name of Jesus Christ, Pefa, may you receive the grace that carries men of God who have impact, and may you have impact in Kiganjo. In Jesus' mighty name. Unaweza inua mikono yako miwili alafu ushangilie Bwana. Unaweza inua mikono yako vizuri tena alafu shangilia Bwana. Inua mikono yako. Inua, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele. Hey! Ay, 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 ay,
Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. You know one thing that makes me so happy?
Yes.
That even our titles cannot prevent us from praising the Lord.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. The only place where we get joy, the only place where we get freedom is in Jesus.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shule ina masharti yake.
Yes.
Hospitali ina masharti yake. Lakini kwa Yesu hakunanga masharti.
Ah.
We can praise as we want.
Yeah.
We can dance as we want.
Ah.
We can do what we can.
Hey.
Because it is in the presence of God.
Yeah.
And the Bible says that in the presence of God there is fullness of joy.
Ah. Yeah. Ah. Yeah.
Hey.
Yeah. Ah.
Uliza mwenzako bado umenuna. Kama mwenzako is not happy, ako na demon ya anger, akuje tumuondoe.
Wait.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. As we say, we are from Pefa. We are from where?
Hey. Ah.
We are from Pefa, the mountain movers.
Pepper. Yes.
We've moved mountains. The mountains that have hindered people of Kiganjo are from moving ahead.
Ah. Yeah.
The mountains that hinder your health, the mountains that hinder your family.
Ah. Yeah. Ah.
We have come to render them null and void.
Yes. Yeah. Ah.
That is where we are called the mountain movers.
Yes.
The Bible says, who are you, great mountain, before Zerubbabel?
Yes. Ah.
You shall be flat.
Hey.
Praise the Lord.
Amen.
We don't fear mountains.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mountains are always crushed under our feet.
Hey.
That is where we are called the mountain movers.
Yes.
We move mountains.
Ah.
Ukiwa uko na mlima umekushinda, mlima wa ugonjwa, uko na mlima hata wa hasira, huko ukikuja unakuwa moved.
Eh. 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 Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And now Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua mtoto akiwa na baba vile anakuanga amefurahia.
Uh-huh.
Anajua dadi akikuja lazima atapata switi.
Eh? Lollipop.
Anajua akiwa na dadi ako protected.
Hey. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtoto anaaminingi kuwa babake anaweza akashindwa na mtu.
Eh?
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamchokoza anasema ngoja dadi akuje, nitaambia dadi yangu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Hey.
Na sisi tunafurahia kwa sababu tuko na dadi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hey. Amen.
Praise the Lord. We cannot move the mountains where our daddy is not.
Amen. Ah.
Bwana asifiwe.
Ah.
Lazima daddy akuwe hapo atusaidie kusongesha milima ile inashinda watoto.
Hey. Hey.
Daddy anatusaidia kusindikisha kidogo.
Hey. Hey. Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I want to welcome our daddy. Bwana asifiwe.
Oh. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Want to welcome our daddy. Bwana asifiwe. Anapokuja, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tunajitayarisha Kiswahili wewe.
Ah.
We will prepare to welcome the man of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Appreciate our daddy na kwani mko na wivu?
Yeah. Yeah.
Mko na gekoro?
Yeah.
Welcome our father. Is that how you welcome your daddy?
Yeah. Yeah.
Acheni wivu.
Yeah.
Welcome our father.
Yeah.
Hey.
Ah.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Welcome our father.
Yeah.
Amen.
Amen. Ah.
Asante. God bless you.
Amen.
Tupigie huyu mwanadada makofi mazuri. Ongeza hiyo makofi jameni. Asante. Mimi ninaitwa James Boro Kimani na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Watu wa Kiganjo hoi.
Oi.
Asanti. Sisi tumetoka kanisa la Pefa Mountain Movers, iko tu hapa jirani, hatuyuko mbali sana. Tungetaka kuwaalika sasa, ujihisi ya kwamba unaalikwa na mchungaji wa hilo kanisa. Siku moja tamani kushiriki nasi mahali pale, siku moja tamani kuwa mgeni wetu mahali pale, na Mungu atakubariki. Sasa kwa sababu ya muda sitaongea mengi, nitaongea tu niseme ya kwamba sababu ambayo umetuleta mahali hapa ni kwa sababu ya upendo. Ingelikuwa sio upendo hatungekuja mahali hapa. Ni upendo tu umetuleta mahali hapa. Ni kwa sababu ya kukupenda tukachukua huu wakati ili tukuje tukuletee ujumbe huu ujumbe ambao ni ujumbe wa wokovu.
Yes.
Jihisi ya kwamba tunakupenda sana.
Amen.
Imagine tulikuwa na mambo mengi, tungefanya mengi, tungepeleka jamii out, si unaona?
Yes. Ah. Hey.
Yes, tungekaa na jamii pale, tungetembelea wazazi, lakini tukasema yote yakae, tukuje tukujulishe ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakutafuta pia.
Hey. Ah. Yeah. Amen.
Katika ufalme wa Mungu, minus you inaonekana kama bado kuko na shida mahali.
Amen.
Wewe unahitajikana sana katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Kwa hivyo ujihisi hivyo. Nilikuwa najaribu kujiuliza maswali kama mawili. Nikajiuliza, kwa sababu watu wanakataa wokovu, kwani kule wanataka kumalizia kule kuzimu. Unajua sasa utamalizia kuzimu. Kila mtu ambaye anakataa wokovu ni kumaanisha anatamani kuenda kuzimu.
Yes.
Niko ninajiuliza ni nini kizuri kinaweza kuwa katika kuzimu? Ni nini kizuri kinaweza kuwa kule kuzimu? Nikaona ya kwamba kuzimu, kitu ya kwanza inaweza kuwa kuzimu ni kitu inaitwa regret. Regret. Majuto. Kama unatamani kwenda kuzimu, jua ya kwamba unatamani kuwa na majuto baadaye. Hebu ona huyu mzee mwenye tusawahi ona na tusawahi soma ya kwamba alienda na akaingia kuzimu, ambaye anaitwa ni mzee tajiri. Alikuwa waambie wenzangu waokoke ili wasikawahi jikuta mahali niliko. Ile tu ilikuwa ni language of regret. Just a language of regret. Na mimi leo.